Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 13 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Wamachinga, pasipo kulisahau ile gazeti la Jamvi la Habari, sambamba kabisa na hili gazeti la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, zungumzia gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele naandika kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia yupo Benchika, na habari hii inaandika Sowa akubali kusaini Yanga, Sowa akubali kusaini Yanga Afrika, azungumza na Mwanaspoti, awapa sharti moja Dar es Salaam Young Africa. Linaandika gazeti la Mwanaspoti kutoka ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika pata watatu Simba Sport Club, Benchika apata watatu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na habari hii inaandika kocha hakuna kitu kingine kinachohitajika kwenye mchezo zaidi ya ushindi, afunguka kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Ihefu yapoteza makocha 100, Ihefu yapotezea makocha 100, huku Slam yaingia katika anga za yao. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika kwa Chama kocha ni mwongo, kwa Chama kocha ni mwongo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya UEFA leo hii Jumatano ni Newcastle kuweza kukipiga dhidi ya AC Milan majira ya saa 11 kamili za jioni. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais wa klabu aliyempiga mwamuzi akamatwa. Rais wa klabu aliyempiga mwamuzi akamatwa. Beki United yarejea kuweza kufuliza hofu katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inaandika Benchika shusha mkata umeme wa milioni 590 Simba. Benchika ashusha mkata umeme wa milioni 590 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kitasa wa Chadi aliyovaana na Wydad Raja Casablanca ligi kuu Morocco kwa miaka 4 sasa. Benchika ashusha mkataa umeme wa milioni 500 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kitasa wa Chadi aliyevaana na Wydad Raja Casablanca ligi kuu ya Morocco miaka 4 sasa, na linaandika katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yatangaza vita mpya ya pointi 18. Yanga yatangaza vita mpya ya pointi 18 huku mauti ilivyomkuta Zara Sauzi. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport kutoka siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Queens pamoja na benchi la ufundi. Namwona hapa kocha mkuu Juma Mgunda, na habari hii inaandika Simba Queens yaandika historia Chamanzi, Simba Queens yaandika historia Chamanzi yachukua ubingwa wa ngao ya jamii 2023, JKT Queens mshindi wa pili. Katika ukurasa saba ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi kuona silaha zake kwa Mtibwa kuelekea mechi ya Medeama. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania kuongeza fursa za soka kwa vijana. Tanzania kuongeza fursa za soka kwa vijana. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Simba Queens, na habari hii inaandika Simba Queens wabeba ngao ya jamii Princess watatu. Simba Queens wabeba ngao ya jamii na Yanga Princess ni washindi watatu. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Victor Osimhen Asisat Oshoala wanasoka bora Afrika 2023. Victor Osimhen Asisat Oshoala wanasoka bora 2023 Afrika, huku Idi Suleiman Nado azidi kuweza kujitengeneza ufalme ndani ya kikosi cha Azam FC. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu na aliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Simba Queens, na habari hii inaandika Simba Queens wafuata kaka zao watu ngao ya jahisani ligi ya wanawake. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Producer Nisha afariki dunia katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ikimuonyesha Max Nzengeli mpia, na habari hii inaandika mechi tano za Yanga kuweza kufunga hesabu 2023 yafunguka itakavyopangua moja moja. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Goli la mama laja kivingine msimu huu. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Princess ya tatu ngao ya jamii, huku bao la Bajana laweka rekodi ligi kuu. Ronaldo afikisha mabao 50 mwaka huu. Rais ankaruka amtandika ngumi mwamuzi. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikileka kando gazeti hili la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha ya wachezaji wa Simba Queens, na habari hii inaandika Simba Queens yaandika historia ya TCL kupeleka Miss Tanzania India, huku Maxim alikimbia Simba. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzee Jangala atoa wito kwa mfumo wa uadui. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Simba Yanga zapewa mchongo kimataifa. Simba Yanga zapewa mchongo kimataifa, huku habari nyingine inaandika Ronaldo aweka rekodi mpya, Osimhen abeba tuzo za kafu, huku Yanga Princess mshindi wa tatu ngao ya jamii. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha huyu ni Dr. Mipango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari inaandika mafuta gesi yazua mgogoro, mataifa ya wanaharakati wavutana, Osopi 2028 wataka viweze kudhibitiwa. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mahakama kumaliza ubishi kesi ya kina Mdee pamoja na Chadema. Tuliahidiwa shilingi milioni 17 kila mmoja, huku jamii bondia ya kusanya shilingi 400 bila Yanga DS. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Viwanda bubu chanzo cha kuweza kuzagaa bidhaa bandia. Ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Nisha mtoto wa Nabii Jodova Aliyeacha simanzi, huku rufaa ya Mponza Brazil yatupwa jela maisha. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Mwananchi mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha vipaumbele vya serikali feki. Serikali yakiri vipuri feki vimeweza kutapakaa, vifaa vya umeme navyo vyaingia majanga. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sensa 2022 ilivyoepusha udanganyifu, fidia maafa ya Kateshi, huku wadau taarifa sahihi zitakavyomaliza uzushi afya za viongozi nchini. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Yanga yatangaza vita kali pointi 18. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga sauti ya nyonge leo hii. Kuna habari picha hapa ikionyesha polisi, na habari hii inaandika polisi yatangaza vita kwa wanaopotosha mitandao. Polisi yatangaza vita kwa wanaopotosha mitandao ni baada ya kuweza kuzusha kifo cha makamu wa rais Dr. Mipango, kusaka kila kona kwa kuweza kuchukuliwa hatua, kauli za kisheria kuweza kuchukuliwa. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika vitambulisho vya taifa milioni 19 vyachapishwa, NIDA yaja na mkakati wa ugawaji. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ATCL yarejesha safari za China mara tatu kwa wiki kuanzia 2024, ruhusa wageni kuingia Kenya bila visa. Misaada ya waathirika Hanang yafika shilingi bilioni 1.8. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kilika kando ya gazeti la Machinga sauti ya nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari ambayo inaandika misaada yazidi kumiminika Hanang, michango kutoka taasisi wadau mbalimbali yafikia shilingi bilioni 1.8. Serikali imeweza kujenga uwezo baadhi ya makundi ili waweze kusaidia kutoa huduma kwa waathirika. Bashe ataka uzalishaji wa zao la mkongwe kuweza kuongezwa. Serikali kuja na mkakati mpya wa ugawaji vitambulisho vya taifa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkutano wa wadau wa sekta ya maji kufanyika Arusha, upotoshaji mtandao wa kijamii watangaziwa kiama. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia Dira ya Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kuna kwa gazeti hili. Kuna habari picha ambayo inaonyesha jinsi ambavyo mazishi ya watu ambao wameweza kuendelea huko, na katika gazeti hili linaonyesha jinsi ambavyo Kinana pamoja na Biteko walivyozuru katika kaburi la JPM huko Chato, na katekista ahukumiwa kunyongwa kwa huko Makambako. Chatanda fungua mafunzo ya makatibu UWT. Msaada milioni 97 wa Profesa J Gumzo ni zile ambazo ziliweza kutolewa na Rais Samia kumsaidia matibabu kuweza kuipa taasisi yake, huku majaribio ya kichwa cha treni SGR ya Mkuna Mbarawa. NIDA waanza kugawa vitambulisho da. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kituo cha watoto yatima Aliza chaomba mchango wa Tanzania. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha ambayo inamuonesha inaandika Mwigulu wa Tanzania waambiwe kiuchumi. Mwigulu wa Tanzania waaminiwe kiuchumi, ataka wapewe kazi waajiriwa wageni, akerwa na masharti kubana wazawa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mambo ya hivyo ujenzi wa bomba la mafuta, huku dira itazingatia yanayoendelea duniani. Biashara ya Tanzania na Kenya yafikia trilioni 1.8, huku NMB kukusanya bilioni 400 ya hati fungani ya jamii. EU yaipa Tanzania magari 29 kusimamia miradi ya umeme, huku michango maafa ya Hanang yafikia bilioni 4 na NIDA yatakiwa Yatoa utaratibu mpya kwenye vitambulisho vya serikali za mtaa. Kampuni ya China ya tathmini biashara za Tazara. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu na niangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari ambayo inaandika wahalifu kikangoni mkoani mikoa minne nchini. Wahalifu kikangoni mikoa minne nchini. Serikali yakamilisha miradi yake ya kuweza usalama matumizi ya takwimu za sensa kutumia kuwabaini watu wanaofanya uhalifu. Katika ukurasa nne ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mamlaka ya dawa kulevya yajitosa maafa ya Hanang, huku miili iliyofariki yabaki 89, misaada yazidi kumiminika. Ziara ya ujumbe wa bodi ya NHC kwa ZHC yageuka neema. Na habari nyingine naandika shilingi bilioni 400 za kusanywa NMB jamii bondi zawekwa sokoni. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Israel yakanusha kutaka kuwahamisha Misri wakazi wa Gaza. Wafanyabiashara Kariakoo watoa milioni 60 za maafa. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa naliangazia gazeti la Raia Mwema, muungwana na kitendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele, kuna habari picha hapo ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika Dr. Mipango bado hajasema. Shibuda adai amejibu kimfumbo, yamebaki na siri nzito moyoni. Wengine wasema ametibua mipango waliomzushia kifo. Jaji mkuu ang'aka abaini watendaji wa mahakama kuweza kuepusha machafuko nchini, akemea tabia za sugu na wateja wenye mashauri kuweza kuzungushwa, huku mzabuni atua kwa Majaliwa na vitisho vya mpanga vya tua polisi. Habari hii ipo katika ukurasa saba gazeti la Raia Mwema, muungano na kitendo. Na leo hii ndio mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.
Bell icon.